Shati fulani hivi unang'aa kwa mbali nimeuona.
Wananchi hatuna mbambamba bana. Unajua hapa Mbeya kuna baridi sana. Kwenye ligi kuu ya NBC kwenye msimamo kuna baridi kali sana. Acha nifunge kwanza sweta jamani. Baridi ni kali sana sana sana.
Kwamba ni baridi.
Hapa Mbeya ni kali, kule juu kwenye msimamo ni kali sana. Kwa hiyo wananchi tunahitaji ikimpendeza tuletee pull over GSM.
Kama mnataka makoti.
Yaani haya makoti bado kuhimili baridi na kuwa ngumu, baridi ni kali mno sana.
Lakini pia nimeona mguu fulani hivi.
So shida zangu. So shida zangu. When it comes to mavazi tu, viatu, pamba kali outfit. Wewe mwenyewe unanijua, sio kitu cha kuuliza hapa kwenye mic.
Kwamba unapendeza kila siku, ni kawaida yako.
Naweza kweli nikawa labda siku nyingine napendeza, siku nyingine sipendezi, lakini kuvaa vitu expensive sijaanza leo wala jana wala kesho. Yaani nitaendelea kuvaa vitu expensive. Sasa ni nyie kwenye macho yenu kujaji amependeza au hajapendeza, lakini expensiveness hauwezi ukaitoa.
Au hajapendeza. Sawa. Kileleni alama 40, michezo 15, mmekamilisha duru la kwanza ligi kuu ya NBC. Hii ni faraja kiasi gani kwako Last Born?
Yes, ni faraja unapoona raundi ya kwanza kwenye ligi imemalizika huko kileleni kwa tofauti ya alama 4, 5 mpaka 6 mpaka 7 kwa baadhi ya wapinzani wako wa karibu. Tena ukiangalia mchezo wa mwisho wa wapinzani wako wa karibu wamegawana alama, tena sio kwa kugawana tu alama, wamegawana alama baada ya mechi baadhi ya wapinzani wakaanza vita vita na waamuzi. Kwa hiyo sisi kama Yanga leo kilichotokea hapa uwanja wa Sokoine tumekifurahia na matokeo tumeyapokea kwa sababu ni ya pointi 3 muhimu. Mwamuzi ameweza kumudu mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho na tumeweza kuchukua alama. Tunaangalia mzunguko wa pili itakuwaje. Nimeambiwa KMC wameamua kutupeleka Morogoro. Morogoro ni nyumbani kwa Jonas Mkude, kwa kina Kibabage, kwa kina Msheri, kwa kina Kibwana. Kwa hiyo tegemea makubwa. KMC hajawahi kutupeleka nje ya Dar akapata matokeo. Last time wametupeleka Majimaji Songea, unajua kilichokuwa kimetokea. Faisal, Mayele, watu tumechukua alama zote tatu muhimu pale Songea. This time wametusogeza tu kidogo nje tu kidogo ya Dar, Morogoro, tutaenda kuchukua alama kama tulivyoanza nao na 5G. Sasa hizi tunaenda kuanza nao na alama tatu muhimu. Sasa hizi sio operation 5G. Sasa hizi tushaacha zile 5G. Sasa hizi pointi 3 muhimu.
Ndio maana
Kama leo tumecheza kikubwa, dakika 7 za nyongeza zile tumezicheza kikubwa na tumechukua alama. Kwa hiyo kuhusu mzunguko wa kwanza, Yanga bado anaendelea kuwa ndo kiongozi kwenye ligi kwa sababu anaenda kumaliza mzunguko wa kwanza akiwa bado ni kinara, hata kama ambao wana viporo wakivishinda bado wamfikie Yanga Afrika.
Last Born, kuna wengine walikuwa wanaonekana kama vile hawajafurahi, yani wameona mmeshinda lakini kama kinyonge, vikauliza nini shida? Na kila mtu nini? Wewe unaandika unachambua wewe.
Unajua mchezo wa leo ulikuwa mchezo mzuri sana. Kipindi cha kwanza Yanga Afrika tumeuchukua mchezo, goli la Pacome Zouzoua, pengine kwenye yale magoli matano bora mpaka saizi ya ligi kuu ya NBC uwezo ukalitoa. Angalia receive ya Mdasiri anauweka kwa ya Okwasi, ya Okwasi anauchukua kwa kifua, unaingia on pitch, anapiga cross, anamuona Pacome anapotokea, unamkuta Pacome, Pacome anafunga. Angalia finish ya Clement Mzize kwenye goli la kwanza. What a finish. Tunasema striker ukizidiwa na mpira kwenye position uliokuwepo, weka hata pressure ya mguu, kaeka mguu amefunga. Angalia what a miss ya Max Nzengeli. Yuko na kipa lakini naelewa kwa sababu sometimes wacheza mpira inawatokea hiyo. Yeye na goli, yeye na kipa na anashindwa kuscore. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tulikichukua chote. Kipindi cha pili kinarejea kwenye dakika ya 60 mpaka 62 pale inatokea mistakes. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua Metacha ndo ameenda kucheza ile foul. Hakuna mtu alikuwa anajua mwamuzi ataamua vile. Lakini kwa sababu Arajiga amekomaa kuchezesha michezo ya ligi kuu ya NBC, anaamua kwa kadi nyekundu na mtoa Metacha, wenzetu wanapewa foul. Msheri ameingia tu hata mpira hajagusa, anafungwa goli, analokota kunyavu, anaenda kuanzisha. Pale kidogo tulikuwa tumeenda kuzidiwa kwa sababu wenzetu walikuwa kwanza 11, ukiacha aiba tu ya wao kutumia nguvu, walikuwa 11, idadi imezidi kiwanjani kuliko Young Africans, lakini tumecheza kikubwa. Baadaye ameingia Stephane Aziz Ki. Kila siku hapa nilikuwa nakwambia kwenye michezo ya hivi karibuni, Azizi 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 leo amethibitisha. Ameingia mchezoni kwenye dakika 20 alizocheza, set pieces ya kwanza iliyotokea kiwanjani Azizi ameipiga, imekuwa on target. Inaonyesha hatari gani. Michezo ya nyuma hapo mitatu minne, Yanga zimetokea set pieces sana nyingi kiwanjani. Hata on target ilikuwa haiendi. Nyingi zinaishia off target, nyingine zinaishia kwa wachezaji mabeki wa timu pinzani. Lakini leo Azizi ametumia brilliance ya kwanza on target. Corner zilikuwa zinatokea muda Azizi ameingia. Moja imeenda on target, nyingine imeenda off target. Wewe mwenyewe ni shahidi, mechi ya Mashujaa tumepata karibu kona 5 mpaka 6. Na nikakwambia timu ya mpira ya miguu ukiona inapata kona mpaka 6, hamna hata moja on target, inahatarisha. Lakini leo Azizi ameingia kwa dakika zake tu, kona zilizotokea, moja off target, moja on target. Sasa namaanisha nini? Azizi amerudi, everything is okay Yanga Afrika. Kwa sababu gani? Azizi anabeba Ule mchezo wa Yanga Afrika kuanzia tu nyuma kwenye kuzuia mpaka kwenye kushambulia, na kwenye kushambulia ndo eneo lake mama. Kwa hiyo tegemea kuiona Young Africans ikirudi kwenye mfumo wa 3 4 5, tegemea kuiona Young Africans ambaye haichezi kwa pressure. Tegemea kuiona Young Africans muda mpinzani anapata goli, matokeo ya Young Africans yanakuwa ni 3, yanakuwa ni 4, tena sio moja wanachomoa au 2, inakuwa 2-1. Azizi akiwepo kiwanjani dakika 45, kama atakuwa kwenye utimamu wake anaenda kumaliza mchezo. Kwa hiyo kipindi cha pili ni kama tuligawana, kuna muda Yanga tulikuwa tunacheza sana, kuna muda Yanga tulikuwa tunazidiwa kidogo, na kwa kweli niwe tu muwazi. Bakari, kapteni wetu, Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji mzuri, amecheza Yanga msimu wa kwanza vizuri sana, Costa amecheza vizuri sana kina Ame, lakini hivi karibuni kwenye mechi za ligi kuu ya NBC, Bakari 1v1 na striker mwenye kasi mwenye nguvu, maafa yanakuja golini.
Captain.
Sijui kama ni changamoto ya form kushuka au ni nini anakipitia, lakini kwa kweli Bakari akibaki na mshambuliaji kwenye eneo hatari unaanza kuogopa. Hilo naliacha chini ya kocha Gamondi, yeye ndo anakaa na mchezaji. Inanihuzunisha kwa sababu ni mchezaji kiongozi kiwanjani, afu anafanya makosa kama yale, inakuwa inaleta shida kwa wachezaji wengine. Naelewa akikaa chini Gamondi akaongea naye ataleta kitu na chachu, kiwango kitarudi. Lakini kwa hivi karibuni Bakari amekuwa kidogo wananchi tunaona kama anatakiwa kuanzia substitution, akianza kidogo anaathiri mchezo, lakini mwisho wa siku mchezaji mkubwa tu anafanya mistakes nyingi, lakini wachezaji wa timu pinzani wanashindwa kuzitumia. Hawashindwi kuzitumia kwa sababu uwezo mdogo, ila kuna mambo anafanya Bakari, ukiacha makosa yake yanaisaidia timu. Kwa hiyo namuelewa kwa nini kocha Gamondi anaanza naye nyuma ya Fred na nyuma ya kina Baka.
Sawa, lakini wewe kwa kiasi chake umefurahi.
Yes, nimefurahi kwa sababu operation point 3 imetimia, 3 kapuni, tunaangalia michezo inayofuata. Nimefurahi kwa sababu kutembea kilomita zote zile kuja hapa kufungwa, kudraw, aise safari inakuwaga ngumu sana. Wenzetu wametoka Dar, wamekusanyana, bwana, twende tukakipige Kirumba huko. Wamefika Kirumba wanagawana alama. Sasa ule ni ushamba. Nenda fungwa, nenda draw, ujue umepoteza alama. Yaani wote mnapanda midege du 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 Mwanza. Mnaenda mnacheza.
Ndio matokeo kwenye mpira.
Matokeo Kuna matokeo matatu, lakini matokeo matatu ya design gani?
Matokeo matatu.
Yapokeo. Unajua asiyekubali kufungwa, asiyekubali kudraw si mshindani.
Na ndio maana yeye amekubali kudraw.
Amekubali wapi? Hujaona parade pale Kayoko FC? Wewe hujaona watu wanamlalamikia Kayoko, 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 Kayoko. Kayoko angekuwa anachezesha mechi ya leo, sijui nikwambie nini. Arajiga ameweza kuumudu sana mchezo. Ukiacha mistakes za kibinadamu, wewe ulitegemea Metacho utamuona na kadi nyekundu? Kila mtu alitegemea penalty, Bakari njano, Bakari nyekundu. Lakini kwa sababu ni kocha ambaye anacheza vizuri, anajua kuchezesha mchezo wa mpira wa miguu. Sasa yule Arajiga kocha yake anayempenda ni Kayoko. Sasa ukiona watu wanamlalamikia Kayoko, wote waliobaki hao waamuzi, hamna hata mmoja ambaye ataponea kwenye kusalimika kwao. Kwa hiyo tumii waache, watafute. Unajua Waswahili hawakukosea kusema mbaazi kukosa maua usingizia jua. Striker wanaye sasa hizi mpya, mabeki wanao ukuta wa Yeriko kina Chemalon. Pakufia ni wapi? Ni kwa muamuzi. Siku hizi usikii atoke nani atoke.
Kama ninyi ambavyo mna striker mpya Joseph Guede.
Strikers unamuona on target akiingia zinakuwepo mikimbio kama yote. Kwa hiyo hilo swali lako la Guede ataanza kulijibu mzunguko ya pili.
Sasa hivi tumpe muda
Mzunguko huu aliacha kwanza awasome wapinzani. Mechi ya KMC. Kuna jamaa fulani wa Yanga yule sijui anaitwa Shetani, sijui anaitwa nani. Anakwambiaga asipofungwa Simba mje na spoku mnichome chome.
Na wewe unaahidi nini?
Mechi ya KMC, Joseph Guede asipofunga, mashabiki wote wa Makolo na friends wa Makolo, maana friends wa Makolo siku hizi wamekuwa wengi, wanitafute
Unawafanyaje?
kila mmoja nampa 10,000 10,000 10 wa mwanzo.
Una hela hiyo una bwana Stiboni. Mbona uko wengi sana?
Navaa raba ya laki, nashindwa kuwapa watu 10 wa mwanzo 10,000 10,000.
Hawa mwanzo kumbe nilijua wote.
Watu 10, watu 10 wa kwanza kunipigia simu, kunitumia message wapi kote kwenye mitandao yangu ya kijamii, kama Joseph Guede hatafunga goli kwenye mechi ya KMC ya kwanza ya mzunguko wa pili, wanitafute mimi na 10,000 10,000 zao watu 10 wa mwanzo. Nimeongea kwenye kipaza cha sauti cha Mpenja.
Uzuri tunaweka pale kila mtu ataona.
Marehemu Ruge Mutahaba alishasemaga ogopa sana teknolojia. Naongea kwenye teknolojia kupitia Mpenja TV. Kama Joseph Guede atafunga goli katika mechi ya KMC ya kwanza mzunguko wa pili, mashabiki 10 wa mwanzo kunipigia simu, kunitumia message, waje wachukue 10,000, na muda huo 10,000 nazigawa.
Chama
Kama hatafunga nitawaita Mpenja TV mje kushuti mapema sana sana sana.
mapema tu.
Dakika 7 za mwisho hazikuwa za kitoto. Ni dakika ambazo tunaondoka tunarudi tunachungulia. Kwa sababu gani?
Upepo ulibadilika, lakini wajelajela tumewafunga kwao, kwenye kombati zao, kwenye uwanja wao. Wananchi tunaondoka zetu. Happy birthday imefana, happy birthday tena once again Yanga Afrika miaka 89, kombe la 30. Hiyo ni kampeni nakupa. Kama wewe ni mwana mahesabu mazuri, chukua miaka 89 ya uhai wa Yanga, chukua na makombe yao 29, ukiliacha la msimu huu. Ukiamua kuliweka ni sawa, ukiamua kulitoa ni sawa. Tafuta ratio, uangalie, je, katika hii ratio Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu kila baada ya miaka mingapi? Alafu chukua na timu nyingine, Makolo, Azam, utakuja kuona Yanga ni klabu ya design gani. Ni zaidi ya klabu kuanzia historia na kila kitu. Kwa hiyo nadhani tusubiri kuona Gamondi anatuandalia nini. Aziz Ki amerudi, pira Gamondi limerudi, Diarra akirudi, pira Gamondi linakuwa lime complete pira Gamondi. Kwa hiyo tegemea kuona makubwa, kwa sababu wachezaji viongozi, wachezaji wenye msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha Yanga Afrika wamerudi. Pona pona ya wapinzani kututoa pale juu kwenye msimamo. Waombe AFCON part 2, Diarra aitwe Burkina Mali, Aziz Ki aitwe Burkina Faso. Ila kwa hapa shughuli yao imeisha, labda wangemwombea Azizi augue kidogo, lakini chuma kile kiwezi kikaugua kizembezembe kwa kulogwa. Tegemea kuyaona makubwa. Na anayemloga Max Nzengeli,
Kwani Max ana shida gani?
anayemloga Max Nzengeli anachokitafuta atakipata. Huyu Max anayelogwa sasa hizi, mganga wake kamwambia wasipotoa mairizo waliokuwekea, mimi nakuja kuyatoa April. Unajua April kuna nini? Sasa hizi spoku na irizo walizomwekea Max Nzengeli walivyomloga, wasiombe mganga wake na yeye Max akazifungua April.
Mnapokutana. Kumbe na Max na yeye ana mganga.
Wasiombe zikafunguka April. Yaani
Si ndio hapa nimekuuliza Max naye kumbe ana mganga wake manake.
Max ana mganga wake anawasoma tu wapinzani. Paulo na Sila waliomba, milango ikafunguka. Wana Yanga na mganga wa Max, tukikaa chini tukiamua kutoa nguvu za giza miguuni kwa Max, Aprili wataumbuka. Si zilikuwa 5, utazidisha kwa 2, utatoa kwa 2, utajumlisha kwa 7.
Wacha tuone. Kila la heri bwana Last Born.